Jifunze Kichina na Sinoswahili.
Sema tutaendelea. Hii ni part ya mwisho ya lesson 4 ambayo ni part 4 ambayo tutaenda kujifunza jinsi ya kutambulisha wanafamilia. So tutaanza kwanza, yeye ni babu, nai nai ni bibi, baba ni baba, mama ni mama kama tunavyojua Kitanzania. Gogo ni older brother, kaka mkubwa. Cheche ni older sister, dada mkubwa. Didi ni little brothers, wadogo wa kiume, alafu Meimei ni wadogo wa kike. Kwa hiyo tunaweza tukaona hapa kwenye picha nimeindicate Meimei ni nani. Meimei ni mtoto mdogo wa kike, Didi ni mtoto mdogo wa kiume kwenye family members, lakini yeye ni babu, Nainai ni bibi. Huyu ni babu, babu, huyu ni bibi, mdogo wa kike, mdogo wa kike, mdogo wa kiume. Hii hapa anauliza hapa ni jayo jikorema kwenu mpo ngapi? Alafu nitasema jayo ukoren, alafu nataka umention family members wako. Sasa kwa nitasema baba, mama, lianga didi, heuo, baba yangu, mama yangu, wadogo zangu wawili na mimi. Imetimiza familia ya watu watano. Then tunakuja hapa nyingine ni papa, mama, jinian, duo, dada. Baba yako na mama yako mwaka huu wana miaka mingapi? Ni papa, mama, jinian. Hiyo utajibu hapo. Unakuja tena hapa hapo unajibu baba, mama, jinian, labda 35, 36, unataja miaka yao. So hapa tunaendelea kuona nimekuwekea tafsiri na jinsi unavyoweza kusema hizi sentence kwa Kiswahili. Narudia tena, siweki pinyin kwa sababu nataka tuwe familiar na characters zaidi. Ndio maana kwenye PPT zangu nyingi nimeavoid sana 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 kuweka pinyin. Pinyin. Nimeavoid sana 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 kuweka pinyin. Nataka tujifunze kwa characters cause ukitaka kuelewa vizuri Chinese lazima uwe familiar na characters zao. Ndio maana kwenye a lot of my PP, yani PPT zangu karibia zote sijaweka, nimeweka tu Chinese characters, sijaweka pinyin kwa sababu nataka tujifunze na tuwe familiar. Tukiona a certain character tunajua hii ni nini. So ndio maana sijaweka pinyin. Nimepata hilo swali on the previous video, so yeah, ndio maana situmii pinyin kwa sababu nataka tujifunze characters. So yeah, hii ndio homework yetu ya leo. Kama kawaida unaifanya, unanitumia on our Instagram page na cheki na kupa feedback. Homework yetu ni hii, kujifunza kusoma hii na kuweza kujibu the blank spaces. Then na hii hapa, jifunze namna ya kuandika ja, jifunze namna ya kuandika yo, jifunze namna ya kuandika ko, jifunze namna ya kuandika new r, jifunze namna ya kuandika g, jifunze namna ya kuandika swe, jifunze namna ya kuandika la. Then unatuma kazi zako kwenye our Instagram page @sinoswahili. So yeah, kwa leo hiyo ndo somo letu limeishia hapa, somo la nne. Najua somo la nne lilikuwa refu sana, part 1, part 2, part 3 na part 4. But yeah, next time tukikutana tunaendelea na somo la.
Asanteni kwa kusikiliza, tukutane somo lijalo. Kwaherini.